Vile vile nitaonyesha jinsi ya kuweka balance upande wa kulia na wa kushoto. Hizi ni standing position ambazo zinaweka balance. Unachotakiwa miguu yako iwe upana wa mapaja au unaweza kubana. Na kama kwa watu wengi hawawezi kubana. Kwa hiyo unaweza kufungua kidogo kiasi ngumi moja. Shindilia chini vidole vyako vya miguu. Nyanyua mikono, funga mikono yako, vidole vya mikono vifunge, geuza nje. Nyanyua juu, alafu vuta pumzi, nyanyua visigino juu. Hii inaweka balance mguu wa kushoto na wa kulia. Tumbo lako litie ndani. Teremsha chini, teremsha mikono yako juu ya kichwa. Hii ni ya kwanza. Ya pili, nyanyua mikono juu, nyanyua miguu juu, alafu pinda upande wa kulia. Njoo juu, teremsha chini. Vuta tena mikono juu, nyanyua visigino, jikunje upande wa kushoto. Njoo juu, teremsha chini. Hiyo njia moja. Njia nyingine, unakunjua mikono yako sawa na mabega, unanyanyua visigino vyako juu, alafu taratibu unashusha pumzi, unageuka upande wa kulia na ugeuke sehemu ya juu tu ya kifua. Vuta mbele, shusha pumzi, geuka upande wa kushoto. Jitahidi sana kiuno kielekee mbele. Vuta pumzi taratibu, njoo mbele, shusha pumzi, teremsha mikono. Ya tatu, unajaribu kutoa balance mguu mmoja kwenda kupeleka mguu wa pili. Kwa unachokifanya, unaondoa uzito kwenye mguu wa kulia unaoleta upande wa kushoto, na upande wa kushoto unauweka sawa sawa nje na ndani. Kunja goti la kulia, nyanyua mguu wako wa kulia, tumbo litie ndani, kamata goti, kamata kiuno, alafu teremsha. Vile vile ukitaka kufanya upande wa pili, nitaonyesha kwa ubavu huu. Mkono wako wa kulia kamata kiuno, ukitazama unaona line moja, huoni kifundo changu kurudi nyuma, alafu tumbo unalitia ndani, unaondoa uzito kutoka mguu wa kulia unaoleta mguu wa kushoto, unaoleta mguu wa kulia, kunja goti la kushoto, nyanyua juu, kamata chini ya goti, tumbo litie ndani. Mara nyingi makosa makubwa yanatokea hapa, mtu anafanya hivi au anakunja goti la chini. Haitakiwi kufanya hivyo, unatakiwa tumbo liingie ndani au mabega yanayapandisha juu. Kwa hiyo vitu hivyo ambavyo ndo common mistake. Jaribu kuondoa, jaribu kuzuia common mistake, kwa sababu hizi common mistake zinasababisha baada ya muda mrefu kuchana magoti, kuumiza uti wa mgongo chini, vile vile kuumiza mabega na tension, kwa sababu unapeleka juu. Natumai hii itasaidia. Kama umeipenda hii video, share na watu wengine ili watu wengi wapate elimu na iwafikie.